Ushiriki wa wananchi katika kupanga na kuamua miradi yao inasaidia katika utekelezaji wa miradi hiyo, jambo linalopelekea miradi husika kukamilika kwa wakati na hata ulinzi wa miradi husika kuwa imara. Viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakisisitiza uwazi na ushirikishwaji wa wananchi katika miradi yote inayotekelezwa katika maeneo yao ya mitaa, vijiji na kata. Kata ya Nkuhungu ni moja ya kata 20 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kata hii inapatikana tarafa ya Kipembawe, magharibi mwa kata ya Lupa. Kata ya Nkuhungu ina vijiji vitatu, ina wakazi wapatao 10,949, wanawake wakiwa 5,252 na wanaume 5,697. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kata hiyo ina jumla ya shule za msingi 4 zenye jumla ya wanafunzi 1,802, zahanati 2 na shule ya sekondari 1 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Wananchi wa kata ya Nkuhungu wameielewa vyema dhana ya kushiriki katika miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo yao ili kutatua changamoto zinazowakabili kwa kushirikiana na serikali. Wakati serikali ikijenga madarasa na kuhakikisha waalimu wanapatikana katika shule zote za kata ya Nkuhungu, wananchi wao waliamua kuhangaika na nyumba tatu za walimu, ambapo nyumba 2 zimekamilika na nyumba ya tatu ipo katika hatua za mwisho. Kwa niaba ya uongozi wa kijiji cha Nkuhungu, mwenyekiti wa kijiji hicho na mtendaji wamewashukuru wananchi na wamewataka waendelee kushiriki katika miradi ya maendeleo.
Mnamo mwaka 2023 tulipokea fedha milioni 25 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambazo tuliweza kujenga madarasa mawili na ofisi. Baada ya ukamilishaji huo, tuliita mkutano wa wanakijiji wote, tukawahabarisha habari hizi. Ndipo sasa mkutano mkuu wa kijiji uliazimia kufanya yafuatayo, kwamba kutokana na serikali ya Mama Samia kutujali watu wa Nkuhungu, wananchi nao waliibua hoja ya kuchangia michango ya maendeleo, ambapo tulikubaliana kwa kila mwananchi kuchangia mchango wa shilingi 10,000. Tulianza kukusanya michango hiyo mwanzoni wa mwezi Machi baada ya ule mkutano. Baada ya kukusanya ile michango, tulianza kujenga matundu 10 ya vyoo vya wanafunzi ambavyo tumejenga na tumekamilisha, ambavyo gharama yake inakaribia karibuni milioni 6,800,000. Baada ya hapo kukamilisha yale matundu ya vyoo, tulianza tena, tuliita mkutano, tukawapa mrejesho wanakijiji, kwa maana kuwasomea taarifa za mapato na matumizi. Ndipo tukaazimia tena kwamba kutokana na mazingira ya walimu wetu yalivyokuwa mabovu, basi tulikubaliana kujenga nyumba 3 za walimu kupitia michango na wadau wa maendeleo. Baada ya zoezi hilo kukamilika, basi na mkutano kuridhia wanakijiji, tumeweza kujenga nyumba 2 za walimu zimekamilika na moja tumeshaipaua kwa gharama. Kwa hizo nyumba zote tatu gharama zake ni milioni 51,260,000. Baada ya hapo tuliona ndani ya kijiji chetu hatuna ofisi ya kijiji. Ofisi ambayo tunaitumia kwa sasa, ambayo tulikuwa tunaitumia ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mkutano mkuu wa kijiji tuliita, tukawasomea taarifa zote za wananchi, mapato na matumizi. Baada ya hapo tukakubaliana kujenga ofisi. Kama mnavyoiona ofisi tumejenga, ambayo kwa sasa mpaka sasa hivi imeshagharimu kiasi cha shilingi milioni 23. Na mkakati una ukamilishaji unaendelea. Rai yangu kwa viongozi wenzangu, siri ya mafanikio yote ambayo tumeweza kufanikiwa ni kuwashirikisha wananchi. Mnapopanga kwa pamoja na siku na siku mshiriki, mwape taarifa za mapato na matumizi. Na kama kuna changamoto basi muite mkutano ili wote mshirikishane kwa pamoja, mtatue changamoto hizo kwa pamoja kwa njia ya mkutano. Ndio siri ya mafanikio ambayo tumeweza kufanikiwa Kwa mtindo huo.
Nipende kuwashukuru wananchi wa kijiji cha Nkung'ungu kwa haya maendeleo tunayokwenda kuyafanya. Wameshiriki asilimia kubwa na wananchi wameshiriki asilimia kubwa, hususan swala la maendeleo kwa asilimia kubwa. Pia niwashukuru pia na wananchi wao wanakuwa na mwitikio mkubwa sana swala la maendeleo. Maendeleo haya nafikiri siwezi nikafanya mimi mwenyekiti peke yangu, wananchi wanakuwa na mwitikio ndipo wanakwenda kutekeleza haya. Mimi niwaombe wananchi tusiishie hapa, tuendelee kupambana. Naamini wananchi ni wasikivu wa kijiji cha Nkung'ungu, wala hawana shida yoyote. Ukiwapelekea jambo hususan swala la maendeleo wanakuwa na mwitikio mkubwa. Nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa haya tunayokwenda kutekeleza. Naamini bila yeye tusingeweza kutekeleza.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Nkung'ungu, kwa niaba ya wananchi wengine wengi wenye moyo wa kujitoa kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe, wameelezea msingi wao wa kujitolea na namna ambavyo imewasaidia kuboresha miundombinu ya shule, afya, barabara na maji katika kata hiyo.
Kilichotuhamasisha kama wananchi wa kijiji cha Nkung'ungu kujenga miradi kama hii hapa, kutokana na hali ilivyokuwepo hapo nyuma, shule yetu ilikuwa na nyumba mbaya ambazo walimu tulikuwa wanaishi katika mazingira magumu, vyoo hatuna shuleni. Hivyo tulihamasika kuiunga serikali ya kijiji mkono kuhakikisha tunatoa michango kujenga hizi nyumba. Kwa hiyo tulishikiana serikali ya kijiji kwa nguvu zote tukahakikisha tumefanikisha kujenga hizi nyumba tatu na choo, na bado tunaendelea. Miradi tuliyoshiriki kwenye kijiji cha Nkung'ungu ni ujenzi wa choo, tumeshiriki ujenzi wa nyumba tatu za walimu, ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi moja, na ujenzi wa ofisi ya kijiji. Kwa hiyo tumeshirikiana nao vizuri baada ya kuonyesha nao wana nia ya kututoa tulipokuwepo mpaka tulipofikia hivi sasa.
Tukaambizana kila mwananchi achangie shilingi 10,000 10,000. Tulipopitia miradi hiyo tulianza kununua simenti, tukanunua chokaa, tukaanza mradi wa kujenga nyumba. Kweli wananchi wanafurahi sana kazi anazofanya mtendaji wa kijiji cha Nkung'ungu na mwenyekiti wake, wako vizuri na bado wanaendelea kupenda ili maendeleo mengine yaendelee kusonga mbele. Tuko kwenye mradi wa nyumba ya tatu na ofisi tumeshajenga, bado tunatamani endapo utapata fursa ya kutusaidia, tuko tayari kuendelea na kazi za kijiji cha Nkung'ungu. Mimi ni mwanamke ambaye najitambua, napenda maendeleo pia na walimu jinsi wanavyotufanyia. Tumeona walimu wetu wasipate shida, waishi kwenye nyumba nzuri, na hata kweli mwalimu akija hapa kijiji cha Nkung'ungu anatamani asiondoke tena kurudi alikotoka.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nkung'ungu ameeleza hali ilivyokuwa kabla ya kujenga nyumba hizo na baada ya kujengwa hali ya morali kwa walimu ikoje.
Mwanzo hali ilikuwa sio nzuri, miundombinu ilikuwa ni mibovu, ilikuwa ileti motisha ya kufanya kazi. Hata mimi nikiwa mmoja wapo nilikuwa natamani kuhama kituo. Lakini kwa sasa hivi miundombinu iliyoboreshwa, wanafunzi wanapenda kusoma, walimu vile vile wana ari ile ya kufanya kazi. Vile vile hata mimi nina ari ya kufanya kazi. Ushiriki wa wananchi kwenye shughuli zangu hapa shuleni ni mzuri. Wanashiriki kwa kiwango cha 100% katika kuihamasisha shule katika hali ya ujifunzaji na kujifunza. Haya waliofanya wananchi yana nafasi katika performance ya wanafunzi mwaka huu. Natarajia watoto wafaulu kwa 100% darasa la 4 pamoja na darasa la 7.
Wanafunzi pia wamewashukuru wazazi wao na wananchi kwa ujumla namna walivyojitoa kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira mazuri na wezeshi ya kusomea na wanaahidi kusoma kwa bidii.
Napenda kuwashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais Samia kwa ujumla kwa kutujengea miundombinu, shule, kota za walimu na vyoo kwa ujumla. Napenda kuwashukuru serikali yetu ya kijiji cha Nkung'ungu kwa kutuletea manufaa haya. Tunawashukuru sana.
Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea walimu, kwa kutujengea madarasa, kutujengea nyumba za walimu, kwa kutujengea pia na vyoo. Tunamshukuru, tunaishi na walimu vizuri.
Namwahidi tutafaulu masomo yetu.
Mtendaji wa kata ya Nkungu ndugu Oswald Itandula anaeleza namna anavyowashirikisha wananchi wake katika maamuzi mbalimbali yanayowahusu maendeleo ya kata hiyo, huku akiweka wazi changamoto anazokutana nazo katika kutekeleza hilo na namna anavyotatua changamoto hizo.
Wananchi kwa kweli wamekuwa wakihamasika katika kushiriki katika ujenzi wa taifa, hasa kwenye shughuli za maendeleo. Wamekuwa wakisomba mchanga, wakifyatua tofali kwa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo mwamko wao ni mkubwa katika kusapoti shughuli za maendeleo. Kwa kata yangu tumekuwa na miradi mbalimbali ya shughuli za maendeleo, ikiwemo ile iliyochangiwa na nguvu ya serikali kuu, halmashauri na kijiji chenyewe na vijiji vyenyewe. Kwa kata tulikuwa na ujenzi wa daraja ambalo kimsingi tulipewa fedha kutoka TARURA thamani ya milioni 98 ambazo tulijenga daraja katika kijiji cha Magunga. Lakini tulikuwa na watu wa TARURA walitengeneza barabara kilomita 7 kwa kiwango cha kokoto. Lakini pia katika ujenzi wa nyumba tatu za walimu zimejengwa na wananchi wa kijiji cha Nkungungu kwa nguvu zao, kwa michango waliochangia. Lakini katika ujenzi wa sekondari tumekuwa na nguvu za wananchi ambazo kimsingi tulipata ufadhili wa kupata mifuko 300 kutoka kampuni ya Premium Active na michango ya wananchi ya milioni 6 iliyopelekea kuinua maboma ya vyumba 4 vya madarasa na ofisi 2. Lakini pia kwa msimu huu tumepokea shilingi milioni 5,250,000 kutoka kampuni ya Premium ambayo itatusapoti kuwezeka madarasa mawili na ofisi. Lakini tumekuwa na miradi mingine katika kata, katika shule ya msingi kijiji cha Magunga tumepata fedha shilingi milioni 80 katika ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa na milioni 15 katika ujenzi wa matundu 15 ya vyoo katika shule ya msingi Vitumbi ambayo iko chini ya kijiji cha Magunga ndani ya kata ya Nkungungu. Lakini pia serikali imetupa milioni 25 ambazo kimsingi tulishiriki na nguvu za wananchi katika kuhakikisha kwamba vyumba viwili na ofisi vya madarasa vinajengwa pale kijiji cha Nkungungu. Ninachowatakia wananchi wa Nkungungu ni kutaka kutambua kwamba maendeleo yataletwa na wanankungungu wenyewe, hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Tuendelee kuhamasika ili sapoti ya serikali inapojitokeza tuweze kufikia kwenye matamanio tuliyo nayo, hususan katika maendeleo katika kata yetu.
Diwani wa kata ya Nkungu Mheshimiwa Aden Tajak anaeleza namna ambavyo wananchi wake walivyo na utayari katika kujadili hatma ya kata yao na hata kuchangia nguvu na fursa pale inapotakiwa kufanyika hivyo.
Mimi binafsi nafarijika kuona kwamba wananchi wana moyo wa kujitolea, wana moyo wa kushiriki shughuli za maendeleo. Kwa mimi binafsi kama kiongozi napata faraja sana. Niombe tu kwamba sisi kama wanakata ya Nkungu, wananchi nitoe rai kwao waendelee kutoa mshikamano katika shughuli za maendeleo tunazozifanya kwenye kata hii, hasa kama kijiji cha Nkungungu. Tumejenga nyumba tatu za walimu, ofisi ya kijiji, lakini na vyuo vya wanafunzi kwa nguvu za wananchi, michango mbalimbali na wadau wa maendeleo. Pia kwenye vijiji kama Magunga kuna ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya msingi ambayo yako kwenye hatua ya renta, nayo ni nguvu ya wananchi. Lakini majengo kuna majengo darasa moja lilikuwa limeshajengwa halijaezekwa, lakini sasa limeezekwa kwa nguvu za wananchi na liko kwenye hatua ya upauaji majengo. Lakini vile vile shughuli zingine ambazo tumezifanya kwenye kijiji, kwenye kata hii kwa ujumla, kwenye shughuli za maendeleo tumejenga kwa hela za serikali madarasa mawili shule ya msingi Nkungungu. Lakini si hayo tu yamefanyika kwenye kipindi hiki ambacho nipo. Hii barabara ya kutoka Lupa Nkungungu ilikuwa haipitiki kabisa.
2020 tulipokuwa kwenye kampeni za kugombea, barabara ilikuwa na makorongo, mimi mwenyewe nilikuwa nazama. Lakini baada ya kuingia, kitu cha kwanza kuwahudumia watu hawa iliona ni kuhakikisha barabara inatengenezwa. Lakini ilikuwa tu barabara kutoka Lupa kuja Nkungu na barabara kutoka Lupa kwenda Majengo ambao bado ni kata ya Nkungungu. Barabara zilikuwa katika hali mbaya sana. Lakini sema kwa sasa barabara hizi zinapitika masaa yote na wakati wote. Kwa niseme tu kwamba yote haya ni jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baada ya kupeleka malalamiko na changamoto za halmashauri wakatupokea, na TARURA baadaye wakasikia kilio chetu, tuliendelea kuhangaika huku na huku, baadaye wakaweka hela na barabara zikakamilika. Lakini tunatamani kama Mungu akitujalia kwamba halmashauri ya wilaya ya Chunya, swala la taarifa kwamba tunajenga sekondari Nkungungu wanayo, na tumeendelea kupambana na wao, wamesema watatuunga mkono. Kwa hiyo tunangoja jitihada za halmashauri na pengine taifa kwa ujumla, kwa sababu mikakati ni kwamba kila kata iwe na sekondari. Lakini usipoanza wewe, serikali inaweza isikuunge mkono. Lakini sisi tumeonyesha nia, tumeanza. Tukifanikisha kujenga sekondari, kama Mungu atatujalia akatupa uzima, baada ya 2025 tuanze na swala la kituo cha afya. Lengo na dhamira kwamba wananchi tulionao ni wengi, ili hao wananchi waweze kuhudumia vizuri kama kiongozi, lazima wawe kwanza na afya njema. Lakini tumeanza na hatua ya elimu, nafikiri tukimaliza hapo hatimaye baadaye tutaanza na hatua ya afya.
Kazi yetu kitengo cha mawasiliano ni kueleza namna serikali wilayani Chunya inavyoshirikiana na wananchi wake kuhakikisha maendeleo yanapatikana na kurahisisha upatikanaji wa huduma. Makala hii kutoka kata ya Nkungungu ni mwanzo tu wa makala nyingine mbalimbali kutoka kata zote za wilaya ya Chunya. Hivyo kaa tayari kujua namna ambavyo wananchi wa Chunya wanashiriki katika kujiletea maendeleo chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, huku viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya wakisimamia utekelezaji wake. Imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano, serikali ya wilaya ya Chunya. Endelea kufuatilia mitandao yetu.